Tukio hilo lililovuta hisia za watu wengi limetokea majira ya mchana ambapo Bwana Mrutu alikuwa na gari lake namba T 508 ADY akielekea gereji na kuvamiwa ghafla na watu wanaosadikika kuwa majambazi kwa kumiminiwa risasi muda mfupi baada ya kushuka. Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wamesema mtu huyo alikutwa na mauti baada ya kuongea na watu hao waliofika na pikipiki, huku wakiulizana masuala aliyowafanya kana kwamba wanafahamiana, na kisha kuchukua begi lake muda mfupi baada ya kumimina risasi tatu kifuani.
Inaonekana huko alikotokea alikuwa amefuata, kuna watu walikuwa wanamfukuzia wakiwa na pikipiki wakiwa wawili. Sasa baada ya kuingia gereji wale jamaa nao wakaingia na pikipiki yao, na walichofanya alivyoshuka ndani ya gari wakamkabili. Hakuzungumza, hakufanya mazungumzo marefu sana, walichomoa bastola mmojawapo akampiga risasi tatu.
Kwa mimi ninachoomba kwa kwamba sehemu hizi ni za biashara na sehemu hizi tuko watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kama njia za magari zipo, labda pengineo zingewekewa uzio na kwamba mtu anaoingia na anaotoka awe anajulikana ni nani na nani anatoka na nani anaingia.
Mafundi gereji ambao walitaka kuficha majina yao walieleza kumzoea afisa huyo kwa kutengeneza magari yake eneo hilo ambapo hufika na maofisa wenzake kama ilivyokuwa leo.
Lakini ukweli ni kwamba kweli tukio limetokea na mwenzetu ameshatutoka duniani, lakini tukio lenyewe hatulijui ni sababu gani, na mwili wa marehemu ushaenda kuhifadhiwa.
Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni jijini Dar es Salaam Bwana Camillus Wambura aliyewahi kufika katika eneo la tukio pamoja na kuomba ushirikiano walioshuhudia tukio hilo, alikiri marehemu kuwa mtumishi wa serikali na kuahidi kuchukua hatua za haraka kubaini wahusika na kuwafikisha katika vyombo vya sheria.
Ni muda muafaka sasa kwa Watanzania, wananchi wote wapenda amani kushirikiana na jeshi la polisi kwa karibu sana kufichua wahalifu wa aina zote. Tunawaambia Watanzania sasa tuongeze ushirikiano ambao uliopo na jeshi la polisi ili tuweze kufichua wahalifu hawa.
Ni gari ya marehemu Shabani Mrutu aliyedaiwa kufika katika eneo hili la gereji eneo la Tegeta na muda mfupi baada ya kushuka kumiminiwa risasi zaidi ya tatu. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la gereji Tegeta, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ni Renatus Mtabuzi wa ITV.